Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Almu'minu almuhaiminu alallam. Dhu rahmatil a'la al'azu tam. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu mnafuatilia kipindi hiki kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Ama leo nitakuletea kichwa cha habari kinachosema azu fil manami, kumuota mbuzi usingizini. Ni mada yangu inahusiana na njozi, kumuota mbuzi usingizini. Lakini kabla sijaendelea, nipende nikuombe kwamba hapo chini ya video yako upande wako wa kulia ni kwako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri litakapokuwa likitoka, mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema kuota mbuzi usingizini. Mbuzi kama mbuzi, haijalishi mbuzi huyo uliyemuota usingizini kwamba yuko katika machungo au yuko katika kundi la mbuzi wengi au kafungwa kamba na kadhalika, bali hapa anasema mbuzi kama mbuzi umemuota, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Mbuzi maana yake ni nini? Mbuzi katika njozi inajulisha fasiri hizi tatu. Kwanza, unapomuota mbuzi katika njozi, maana yake huyo ni mwanamke dhalili. Huyo ni mwanamke dhalili. Ama maana ya pili ya kumuota mbuzi usingizini, maana yake huyo ni mfanyakazi aliyeshindwa kazi yake. Maana ya tatu ya kumuota mbuzi usingizini, maana yake tunasema ni kiangazi katikati mwa mwaka huo ulionao. Ndiyo maana ya mbuzi. Sasa nini maana ya hizo maana nilizokutolea? Itategemeana na huyo mbuzi. Sasa baada ya njozi hiyo, kabla ya kumuota mbuzi kulikuwa na habari gani? Kisha ukafikia kumuota mbuzi, na baada ya hapo kukaendelea story gani tena? Ndipo utakuja kufata mchanganuo uliokuwa mzuri. Lakini kama ni mbuzi tu kama mbuzi, maana zake ni hizo, ni katikati ya mwaka, katikati ya kiangazi ya mwaka huo. Sasa katikati ya kiangazi ya mwaka huo ni vipi? Tutakuja kujua biidhnillahi tabaraka wa taala, kulingana na njozi utakayoweza kuipata. Ama nukta ya pili ya njozi ya kuota mbuzi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kampata mbuzi, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba tunasema utapata mfanyakazi au utapata mwanamke fisadi wa dini na mwanamke mzinifu. Hiyo ndiyo maana yake, kwamba mtu unapolala kisha ukaota kwamba umempata mbuzi, amekuwa ni wa kwako, basi maana yake kwamba utampata mfanyakazi au utampata mwanamke fisadi wa dini ambaye ni mwanamke mzinifu. Mwenyezi Mungu atunusuru. Ama nukta ya pili ya njozi ya kuota mbuzi usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa mbuzi kaingia ndani kwake, umemwota mbuzi kaingia ndani kwako, subhanallah, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba nyumba yako imeingiliwa na urofa utakaodumu mwaka mmoja. Ukiota nyumba yako kaingia mbuzi ndani, basi maana yake nyumba yako imeingiwa na urofa, urofa huo utadumu ndani ya mwaka mmoja. Ikhwani, ndugu zangu, niseme mengineo sasa au summarize kidogo ya kuhusiana na njozi. Nikwambie kwamba njozi yako ndiyo mafanikio yako. Njozi yako ni bishara yako, kwa sababu inakubashiria yale mazuri ambayo utakuwa unatarajia kuja kuyapata. Lakini pia njozi yako ni nidhari kwako, nadhirisho la khofisho la matatizo ambao unatarajiwa kuja kuyapata, kwa hiyo inakuhofisha. Lakini pia njozi yako ni maisha yako mazima. Usikubali kuidharau njozi yako, usikubali kuitelekeza njozi yako, usikubali kuitupa njozi yako, Kwa sababu utakosa mambo yaliyokuwa makubwa na siri nzito iliyojificha katika maisha yako. Ichukue njozi yako, itunze njozi yako, ifikishe kwa mtu ambaye ni mjuzi wa njozi, akaweza kufasiria njozi zako na kukupa ushauri nini cha kufanya katika njozi yako ilivyoeleza. Ikhwani, kabla sijakuaga, nipende kuambia hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii, na kila lililokuwa zuri. Ikiwa wewe ni mpenzi wa njozi, basi usikose kusubscribe, kwa sababu utaendelea kupata fasiri za njozi za aina nyingi na nyingi na zaidi na zaidi. Inshallah nikuage niseme dumtum fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.